Bunge sasa hivi mnaelekea kwenye mwaka wa uchaguzi. Zile pesa zile za mafao zile zisiende kwa wajumbe, kawekezeni. Wajumbe tuwape ndoto ya wapi tunakowapeleka kwa awamu nyingine ya pili. Wajumbe tuwauzie maono yetu ili watupime kwa maono, wasitupime kwa pesa. Na kwa sababu mnazo alama mlizozifanya na kazi nzuri ambayo Daktari Samia kaweka mkono wake. Sasa hivi katika mkoa wa Arusha wagonjwa walikuwa wanasafiri kilomita 15 kutafuta huduma ya afya. Sasa imeshuka wanasafiri kilomita 4. Yaani wana access ya huduma ya afya ndani ya kilomita 4. Tuna changamoto ya walimu, wameajiriwa zaidi ya walimu 666 kwenye kada ya afya, huko hata huwezi kueleza. Kwa hiyo kazi kubwa imefanyika. Nitamani sana wajumbe tusiwape pesa. Wajumbe tuwapelekee maono, tuwapelekee ndoto, tuwape vision ya wapi tunakokwenda. Alafu hizo pesa mtakazozipata baada ya bunge kuvunjwa, mzilete Arusha kuwekeza. Mtengeneze hoteli, mtengeneze migahawa ili tuweze kuwa na kitu cha kukumbuka, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinaniuma mimi. Yaani mtu anatumia hela yake yote mpaka ya mafao, alafu wajumbe wanafanya kama hela ya Kigamboni. Unakuwa na machungu mara mbili. Hela imeenda na ubunge umefanya nini? Hasira yako inakuwa ni mbaya sana. Baada ya kutoka pale, kila ukimtazama huyu, ukimwona huyu mwenye nguo hii, huyu ndio mpiga. Na kwenye chama chetu raha yake ni moja tu. Kila mtu atakuja kukwambia mheshimiwa, pole, nimekupigia lakini hazikutosha. Sasa ukihesabu waliokupa pole, unaona kama kura zimezidi. Kwa hiyo mimi ningeomba sana waheshimiwa wabunge, baada ya bunge kuvunjwa, kile kibubu mtakachokipata, ile fedha mtakayopewa kama sehemu ya haki zenu, stahiki zenu kwa kazi kubwa mliyofanya miaka 5, twende kwenye uwekezaji. Afu wajumbe tuwauzie ndoto, tuwaambie tunataka tuwapeleke wapi miaka 5 ijayo, tueleze mpango wa kuwatoa katika umaskini, msukumo utakaoleta katika maendeleo yao, na hatimaye wanunue ndoto zetu badala ya kuchukua pesa zetu. Kuna sehemu moja nasikia watu wanapewa sana mchele. Kuna watu wanapita pita huko wanagawa tu mchele kwa sasa. Na hisi mchele si umeombewa? Unaweza kushangaa watu wamefanya kafara kwenye mchele unakula, alafu unaingia kwenye yamini ya mtu bila kujua. Kwa hiyo mimi niwaombe sana. Niwaombe sana wawahurumie kwanza, kazi kubwa mmeshafanya. Kwa hiyo wasipite pita huko mkashindwa hata kufanya kazi njema ya kukagua kama nani maendeleo ya miradi ya serikali, kwa sababu kazi ya miaka 5 sio kazi rahisi, na kazi ya ubunge sio kazi ya lele mama, ni kazi ambayo kweli ni ya utumishi ulioitwa.